Adhimisha Baba yetu mwema, wewe ni Bwana, hakuna kama wewe. Hakika kaburi halikustahimili. Ulipotaka kutoka ulitoka hivyo. Wale waliweka jiwe, lile jiwe liweze kustahimili, bado jiwe liliondoka ukafufuka Bwana. Waliweka na walinzi nao hakuweza kustahimili. Saa yako ya kutoka ilipofika ulitoka. Wewe ni Bwana na umeinuliwa sana, na sisi tunakuinua. Unastahili Bwana kutukuzwa, tunakuadhimisha Bwana. Pokea utukufu na heshima, pokea na sifa na shukrani za mioyo yetu, kwa sababu hakuna mwingine aliyefufuka kama wewe. Kwa ushindi mkubwa kutudhihirishia ya kwamba hatutakaa kwenye mauti tena. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa neema yako, asante kwa nguvu zako. Tunakuadhimisha peke yako. Umestahili Bwana, umestahili Bwana, umestahili, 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 hakuna mwingine. Tunakushukuru Bwana, tunakushukuru Mfalme, tunakushukuru kwa vinywa vyetu tukikuadhimisha peke yako. Hatuna mwingine kama wewe, hatuna mwenye nguvu kama zako, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Waliomaliza kuomba unaweza kurudi kwenye sehemu yako ukaketi. Walioko mbele waliomaliza kuomba unaweza kurudi kwenye sehemu yako ukaketi. Wakati mwingine.
Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Haleluya. Mimi naitwa Andrews Amalraj, mtu wa Mungu, sio nani mfanya kazi ya Mungu, sababu sijaanza bado. Amina. Lakini mimi ni shirika ya Mungu. Leo mimi nakuja jina la Yesu, ndio maana nasimama mbele zenu. Kama mimi naitwa Andrew, maana yake hamna mtu atasikiliza. Lakini sasa ndio maana mimi nakuja jina la nani? Jina la Yesu. Yesu barikiwe. Amina. Amina. Sasa mimi na mke mmoja na watoto wawili ya wa kike. Mimi nimeshaokoka. Amina. Nimeshabatizwa. Usishangae mimi nabatizwa tarehe 16 mwezi wa 6 2024. Amina. Amina. Sasa watu hizi ningi sana hapo, wakubwa iko hapo, wazee iko hapo, bishop iko hapo. Kwa nini mimi iko hapo sasa? Si ndio? Kwa nini mimi? Kwa nini mimi? Kwa nini mimi ambao ni mgeni alafu nakuja mbele zenu na kuhudumia? Sababu sio kazi yangu, kazi ya mbinguni. Amina. Kuna sababu, si ndio? Kama anauliza kwa nini, mimi nitauliza kwa nini Ibrahim? Kwa nini Yakobo sio Yesa? Kwa nini Isaka sio Ismaili? Amina. Kwa nini Musa wakati naua mtu? Kwa nini Yoshua? Kwa nini Caleb? Watu wa Wayahudi, watu wa Israeli amakufa njiani. Kwa nini Yoshua? Kwa nini Caleb? Kwa nini Elia? Kwa nini Elia? Kwa nini sio wewe? Kwa nini mimi? Kwa nini Yesu? Kwa nini Yesu? Kwa nini Yohana? Kwa nini Yakobo? Mwana wa 12 kuwepo, lakini kwa nini Yohana? Kwa nini Petro? Kwa nini Yakobo napelekwa mpaka milimani? Kwa nini mimi na wewe? Sababu Mungu anajibu. Takupa jibu. Lazima tujue, si ndio? Kuaibisha saitani. Muelewa? Kuaibisha saitani. Mimi mpaka jana mimi mtu wa saitani. Mimi mpaka jana, mpaka dakika ambayo naitwa nani, mtumishi naitwa Andrew, mimi mtu wa saitani. Leo nasimama mbele zenu ajili ya kuaibisha.
Saitani, elewe, elewe. Ibrahim mtu ambao sio mkatifu. Ibrahim family zao ana nani ubudu ni sanamu, umeelewa? Ehe, sasa Saitani anaharibu kwa kila roho kwa duniani, kila roho duniani, wakati inachagua nani ya Ibrahim, kweli ya uongo? Uko pamoja? Uko pamoja? Uko pamoja? Amina. Utukufu ya Mungu. Amina. Sasa vile vile, kwa nini Esau hamna Yakobo? Kwa nini Isaka hamna? Sorry, kwa nini Ismaili hamna Isaka? Si ndio? Mungu anajua. Lakini sasa kuna mtu anashuka kwa duniani, kila kitu nabadilikwa, kila kitu nabadilikwa. Ndio maana kwa nini hamna? Kwa nini hamna? Sawa, kila mtu anaweza, sababu Yesu anaweza. Yesu anaweza. Yesu hajashuka, Yesu hajashuka kimya kimya, ameshuka na neema kubwa, neema kubwa. Leo ujumbe yangu ni tofauti kabisa. Unajua na nini, programu yangu sio leo, ya jana. Baba yangu anajua. Unajua baba hajachagua mimi, Baba ya mbinguni ndio amechagua. Amina. Baba ya mbinguni ameweka jina yangu kwa moyo yake. Ndio maana jana kuna ujumbe mkubwa sana leo na sasa, lakini Roho ya Mtakatifu anasema, Roho ya Mtakatifu anasema sita, unajua nini, haina haja, kuna ujumbe sawa. Roho ana kiu sana ambao yuko hapa karibia 300 400. Hawa roho wote iko kiu sana, anamwambia mimi sasa, nenda kukumbusha, nenda kukumbusha, patia kuna ufahamu. Amina. Kwa nini sasa kitabu cha tano ya Biblia Torati, wakati sasa meshapewa kwa Musa, si ndio? Na ni sheria yote kwa Toka, si ndio? Kitabu cha Toka. Lakini kwa nini Torati? Kwa nini Torati? Kumbu kumbu. Kumbu kumbu. Kuna watu wengi sasa wameshasahau neema za Mungu. Kuna watu wengi wameshasahau unaoletwa ajili ya nini hapa duniani. Umeelewa? Uko pamoja? Uko pamoja? Hujasinzia, si ndio bado? Amina. Sababu neema ipo. Neema imeshashuka sana. Roho Mtakatifu. Kuna mawingu mkubwa juu hapa. Kuna mawingu ya Yesu imeshakuja hapa. Roho Mtakatifu yuko katikati yetu. Una wasiwasi. Una wasiwasi. Sasa unajua na nini katika Biblia? Mimi napenda neno moja, usiogope. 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 Sababu sasa neema zangu mbele zako, rehema zako iko juu yako. Ndio Yesu anasema, si ndio? Mimi pia nasema, sababu ni baba yangu ni Yesu, ndio maana tabia yangu kama Yesu. Amina. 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 Sasa kumbu kumbu. Umeelewa sasa? Lazima tuelewe kumbu kumbu kwa nini naandikwa Torati. Maanake sasa wakati nani Mungu amepatia sheria zake, si ndio? Nani anapokea? Nani amepokea? Musa amepokea ajili ya watu wa Israeli na dunia. Israeli na dunia. Si ndio? Sasa wakati hawa nani ameingia kwa Kanaani, si ndio? Kanaani, si ndio? Baki ni ngapi? Yoshua, Kalebu, ambao wengine hao wote amejaliwa wapi? Kwa jangwani, si ndio? Sasa hawa hawajui hiyo sheria. Ndio maana Musa kabla kukufa amakumbusha, anakumbusha, anakumbusha. Sasa watu wote iko hapa, wote meshaokoka, si ndio? Okoka maana yake nini? Okoka maana yake nini? Toka duniani unaingia kwa falme, falme ya nani?
Mbinguni, si ndio? Ufalme ya duniani, sawa, unaingia kwa wapi? Si ndio? Sasa ufalme manake kuna sheria. Kuna sheria. Amina. Amina. Sasa sheria unajua sheria za dunia unafahamu, si ndio? Sheria za dunia unafahamu. Lakini sasa sheria za nani mbinguni unafahamu kweli? Unafahamu kweli? Unajua tu. Unajua tu, lakini unasema mimi sijui. Tatizo ni kitu hii moja. Tumuulize swala moja. Yuko pamoja? Uko pamoja? Watu ngapi anayo Yesu? Watu ngapi anayo Yesu? Watu ngapi anayo Yesu? Amina. Sasa hivi nauliza kitu kimoja. Watu ngapi anayo Biblia? Watu ngapi anayo Biblia? Barikiwe sana. Barikiwe sana. Barikiwe sana sana sana. Sasa Biblia watu anasema sasa, unajua watu wanasema mbona nani baba ananiita hapa. Bana shuhuda anafanya nini? Kupatia imara, si ndio? Sasa anaamsha nani mtu, si ndio? Sasa watu wangapi imeshasoma nani ya ushuhuda za Mungu? Watu ngapi nasoma ushuhuda za Mungu? Mara ngapi? Shuhuda za Mungu ndio Biblia baba. Amina. Amina. Shuhuda za Mungu ni Biblia. Sasa kama unataka kujua mambo ya Yesu, kama unataka mambo ya nani Bwana mbinguni, kama unataka kujua nani ya Roho Mtakatifu, sawa? Kama Biblia iko nyumbani hamna faida, fungueni. Fungueni. Soma. Sio kusoma, kuongea na Yesu. Kuongea na Yesu. Usilalamike Mungu hajaongea na mimi wakati sasa nani Biblia yako nalazwa nani nyumbani. Fungua Biblia. Fungua Biblia. Tuonge nani, ongea na Yesu. Sijasoma soma. Sijasema soma. Ongea na Yesu. Yesu yuko tayari kuongea na kila mtu. Yesu anasema ni mimi iko nagonga kwa mlango. Mimi nagonga mlango. Kama unafungua, mimi nitaingia, takaa na wewe, taongea na wewe, unalala na wewe, unakula na wewe. Mimi nitapeleka kwa nani? Mbinguni. Kugonga, usifikirie nani, unajua usikae nani karibia mlango. Usikae karibia mlango. Mlango anamaanisha ni moyo yako. Moyo yako. Anaomba moyo. Anaomba moyo. Sadaka yako anajua nani yeye hataki. Sadaka yako. Sasa kuna suda mimi naona nyingi sana kwa Afrika. Shilingi 500. Ah, Mungu nani unajua napatia nauli leo. Nashukuru Mungu ni suda. Hiyo ni kazi yake ya baba yetu. Amina. Sasa wewe unauliza kweli mimi nataka kukuona nini? Kuzaliwa nani hapa Afrika? Mimi nataka kuzaliwa kwa wazazi yako. Mimi nataka kuzaliwa hiyo hiyo tumbo. Sitaki tumbo mwingine. Hiyo hiyo tumbo. Umeuliza kweli? Umeuliza? Lakini Mungu anapanga. Usiangalie sasa mimi sijauliza nani umri yako. Umri ya uhai yetu, umri ya nani nafsi yetu. Ni karibia miaka 6,000. Miaka 6,000. Leo sio leo, juzi inafanyika. Umeelewa? Roho yetu wote, nafsi yetu wote imeshatengeneza kabla miaka 6,000. Amina. Amina. Kuna vito kwa kila mtu. Umeona sasa nani watu leo iko nje ngapi? Umeona 300 iko manake sasa karibia bilioni 3 iko nje. Bilioni 3 iko nje. Mungu anatengeneza wewe hiyo bilioni 3 ingiza ndani ya kanisa. Ndani ya kanisa. Uamsho utapakaje? Uamsho utakujaje? Uamsho Aje wakati unalala? Kwa nini unaogopa kila mtu? Injili imeshafika kwako. Angalia ona ni nafsi yote nani nje. Tapeleka nani? Baba, angalie. Familia yako iko mbali, lakini sasa baba angalia hawa watumishi wote na angalie. Kwa nini? Nani unajua siku ngapi unategemea nani watumishi aje kuomba, omba, omba, omba. Amina. Amkeni. Amkeni. Siku yako karibu. Siku yetu iko karibu. Sio mchezo. Sio mchezo. Baba, sasa mimi nauliza hivi. Amina, niko pamoja kweli? Niko pamoja. Sijapoteza muda. Si ndio? Amina. Sasa wazazi, unajua, wazazi anajua mtoto anajua nini? Mtoto anahitaji nini? Si ndio? Aina. Sasa unajua nani mtoto kila siku nakuja kuomba nani chakula, naombeni chakula. Si ndio? Au hamna, sababu wazazi anajua, sawa? Mtoto anajua nini? Vile vile baba yetu ndio amaleta kwa mbinguni, nani sorry, kwa duniani. Si ndio? Kila roho analeta yeye. Mimi sijaomba. Kweli, mimi sijaomba, sijui nani hapa bado. Mimi sijaomba kwa Mungu. Yeye mwenyewe amaleta hapa, si ndio? Anaokoka mimi, anafundisha kitu, sijui sasa. Mwisho anajua nani? Mungu ndio anajua mwisho. Hata Saitani ajui. Hata Saitani ajui. Saitani anajua kuharibu mtu tu. Lakini sasa Mungu yupo kwa ajili ya kuokoka. Umeelewa? Sasa ile vitu ambao unatafuta leo kwa duniani, sawa? Hela, nyumba, kazi, chakula, yote kazi za nani? Baba. Kwa nini sisi naitwa yeye ni baba? Sababu baba anaangalia mtoto mno, hamna wasiwasi kabisa. Umeelewa sasa? Sasa kwa mfano nyumbani kwako, kama baba nani Timo, kama baba Timo, kama unafika nyumbani kwako unabariki sana, si ndio? Baraka mkubwa sana kweli. Sasa baba kama Timo anakuja kwa nani? Kwa nyumbani kwako unaweza kuomba nini? Baba, ombeni ajili ya mimi, ajili ya watoto, si ndio? Haya. Sasa Mama Samia anakuja nyumbani kwako, unaweza kuomba nini sasa? Unaweza kuomba nini? Unajua unaomba kwa hela, unaomba hata nani kazi nzuri, unaomba nani, unajua nani hata hadhi, unaomba hata manyumba, si ndio? Sasa tumuulize swala nyingine. Uko pamoja? Yesu amekuja nyumbani kwako, sasa unaweza kuuliza nini? Yesu ameshafika hapa mbele yako, yuko hapa. Unaweza kuuliza nini? Sema. Mama Samia ameshampatia. Maona sasa nani, unajua kitu gani unataka kuishi duniani, si ndio? Ameshapatia. Yesu amekuja kusimama mbele yako, unaweza kuuliza nini? Utaomba nani? Maisha ya milele, maisha ya milele, maisha ya milele. Mkono wako Mungu Baba, mkono wake sio mfupi Baba, mkono wake sio mfupi, mkono wake sio mdogo, si ndio? Sasa maisha ya milele anayo yeye. Maisha ya milele ombeni, fateni bure, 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 bure. Kitu cha bure, unajua watu wanani wote anaomba. Unajua yeye hajaomba hela, yeye hajaomba kitu, yeye anaomba nini? Roho. Anaomba nani? Moyo tu. Uko tayari kweli? Uko tayari? Maisha ya milele. Kumbukeni naomba basi. Unajua unakuja kuomba kila siku na mimi naomba. Yeah. Ndio maana unaona nani kila sehemu. Sasa mtu ambao unatengeneza anga, angalie nani mambo yake sasa. Ni mdogo kweli? Mdogo kweli? Kubwa mno. Kubwa mno. Ombeni, ombeni maisha ya milele kila wakati. Unaona sasa Mungu amepatia nani hii hapa? Hii hapa silaha yetu. Silaha yetu hii hapa. Piga magoti mbele yake haiwezi. Unaona Yakobo? Unaona Yakobo sasa ameshika mguu.
Anasema bila kupatia baraka mimi haiachi. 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 Sema, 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 mimi naomba leo baraka. Bila baraka mimi haiwezi kuacha wewe. Sasa hao wanatokea wapi sasa? Yakobo anatokea wapi? Ametokea wapi sasa? Ameanguka toka mbinguni kweli? Anazaliwa tu kama sisi. Kama sisi. Sijui hata nani ile height yake, sijui nani urefu yake labda. Lakini sisi nasoma nani Sauli peke yake najua ni urefu zaidi, si ndio? Amina. Mimi naomba badilisheni nani, unajua maombi yenu. Badilisheni maombi yenu. Omba maisha ya milele tosha. Sema sasa maisha ya milele tosha. Zaburi 23:6 anasemaje? Neema yako, si ndio? Neema yako na mema yako tosha. Tosha. Bwana Mungu tosha Bwana. Ni neema yako tosha. Wakati wewe unaanza kutafuta ufalme yake, kila kitu unapewa bure. Mabure. Kila kitu. Maisha, unaona sasa? Ufalme yake, haki yake. Usisahau haki. Usisahau haki. Usisahau haki. Sababu ndio maana naitwa yeye Bwana ya haki. Sababu sasa unajua, ndio maana Saitani anajua. Sasa dhambi anazaliwa wapi? Dhambi amezaliwa wapi? Usiseme nani hapo duniani. Hamna, mbinguni. Amina. Mbinguni. Dhambi ambayo anazaliwa mbinguni, ndio maana najua nani ile Lucifer anafukuzwa. Amina. Ndio maana tabia yetu unajua Mungu anajua bwana. Mungu anajua. Ndio maana Yesu amekuja mwenyewe. Juzi maana nani baba amefundisha sana. Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Sasa mmeshatuma mtu. Naona sasa mmeshatuma mtu. Sasa kama wewe kama unafanyia wewe kama unafanyia kazi kwa nani kampuni moja. Tajiri sasa anatuma wewe unaenda kufanyia maliza kazi, tajiri anafuata wewe kweli? Tajiri anafuata. Lakini mbona Mungu yetu anafuata? Mbona Yesu anafuata? Yesu anafuata sababu najua nani analia kabisa bwana roho zangu. Sababu ana roho. Unaona sasa nani? Wakati sasa najua roho ya Mtakatifu bado hajashushwa nani kwa duniani, si ndio? Lakini anakaa kwa wapi? Kwa nani Musa. Wakati pale nani kwa najua nani Musa wakati analeta watu wake toka Misri, si ndio? Roho ya Mtakatifu kwa hapo nani kwa nani? Musa tu. Sasa Musa anaomba ishara. Wakati anaomba ishara ile watu 70 hawa wazee anapiga magoti, sawa? Mungu anafanya nini? Mungu sijampatia Roho Mtakatifu wote. Amechukua Roho Mtakatifu ambao kwa nani? Kwa Musa amagawa. Amagawa. Lakini sasa angalie hawa watu 70 anaongea, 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 anaongea. Lakini Roho Mtakatifu hii anagawa tena, anachukua toka kwa nani? Baba ya Timo amagawa. Amagawa. Umeelewa? Umeelewa? Sasa wewe umepata roho ya nani? Wapi? To Mungu anagawa, bado anagawa tu. Lakini sasa nyumbani kama wewe unapiga magoti, nani Roho Mtakatifu utaingia bila wasiwasi, alafu sasa atamwagika, haiwezi nani unajua hata nani unajua chemko chemko chemko, si ndio? Kama unataka Roho Mtakatifu kamili, omba peke yako, iko tayari kushuka kila sehemu, kila mahala. Amina. Amina. Leo najua nani ile hii siku 7 wote anagawa tu. Anagawa. Anagawa tu. Sikilizeni, anagawa tu. Kama unajua mesha uka hapa itapungua. Amina baba. Sababu unajua nguvu una. Nguvu una. Mbona sasa jana anaomba moto mashuka, anaomba moto mashuka. Wewe unaomba kweli? Wewe unaomba kweli?
Baba anaomba ajili ya moto shuke. Sisi namuona, si ndio? Sisi maona. Sasa kama yeye anaomba, kwa nini sisi hawezi? Kwa nini hawezi sisi? Usitegemee mtu. Na anzia leo, semeni. Anzia leo. Anzia leo. Mimi peke yangu naweza kushusha mbinguni chini hapo. Semeni hiyo. Mwambie. Sisi sio ustahili lakini, si ndio? Stahili bado. Stahili bado. Mwambie jirani sasa, sisi ni udongo. Sisi ni udongo. Tena muumbi. Tena maombi. Kama pumzi yake haipo, sisi bado maombi tu. Amina. Pumzi yake kama haipo bado maombi tu. Kama Roho Mtakatifu haipo, sasa bado maombi tu sisi. Umeelewa? Kama Roho Mtakatifu haipo, sema mimi ni ombi tu. Kama upepo unakuja moja basi, sijui utakuta wapi. Umeelewa? Sasa okoka, okoka maana yake ninajua. Basi Mungu anachagua tu. Umeweka contract tu. Unasainiwa contract tu kwa mbinguni basi, lakini hajachagua bado. Umeelewa? Unatoka wapi? Kwa Misri. Basi. Umetoka Misri tu bado. Bado unataka kuvuka nani bahari. Bado. Umeelewa? Jangwani hujaona nani ya vita. Watu watakuja ningi. Sababu najua nani ile Saitani anajua sana. Watu wa Mungu anajua sana. Haiwezi kuacha hivi hivi. Hujaona nani vita, hujaona bado vita. Siku ile Musa kuwepo, fimbo lake amefanya kazi. Lakini angalieni leo, Roho ya Mtakatifu unayo. Roho ya Mtakatifu unayo, unaogopa nini? Unaogopa nini? Si ndio? Sisi sijaona nani, unajua nani ile ajabu ya Mungu sijamuona. Si ndio? Bahari ya mafukuka sijamuona. Si ndio? Sasa lakini sasa imani yetu ipo, Mungu ipo, Yesu ipo, ndio imani yangu, ndio silaha yangu. Mimi ninaweza kupeleka nani dunia nzima kwa mbinguni. Umeelewa? Umeelewa? Uko pamoja? Uko pamoja? Baba, usisema, usiangalie mimi nayo mkono mbili tu. Mkono mbili ni mkubwa sana. Muulize nani, unajua mkono mmoja haipo kwa mtu. Muulize kwa kilima nani kilema eti. Muulize yeye anapata shida gani? Mbona sisi ni mzima? Sisi ni mzima. Si ndio? Amina. Sasa naanzia leo, angalia, weka target, weka target. Hata mtu mmoja ingize kwa nani? Ingize kwa Bwana. Ingize kwa Bwana. Ndio kazi yetu. Ndio maono yetu. Meshapanda, Mungu meshapanda, ndio maana sisi tunaota hapa. Wewe hujapanda. Mungu meshapanda kabla miaka 6,000. Leo ndio na sisi naota. Leo ndio naota. Yeye ameshaona mauno, lakini sisi bado hajaona mauno. Umeelewa? Umeelewa? Umeelewa watumishi wa Mungu? Uko pamoja? Mimi naitwa Andrews Amalraj. Sijui Mungu ameleta nani, unajua nani ile sifa zangu. Sawa? Watu wanasema wewe ni Mswahili sana. Leo mimi naelewa Mswahili sana. Amina. Kuna kazi yake, ndio maana Mungu amepatia hiyo karama. Mimi sijazaliwa hapa. Mimi nakumbusha, mimi nakupa, mimi nakuja ajili ya nini? Kumbukumbu. Mimi nakuja nasimamia mbele yenu ajili ya kukumbukumbu. Nakumbusha tu. Hata mimi nakumbusha, sawa? Mimi sijazaliwa hapa. Mimi sijazaliwa hapa. Mbona mimi naweza? Kwa nini wewe haiwezi kweli? Haiwezi kweli? Mbona baba nani unajua hata Kiingereza hajui? Atafika tu. Mbona Burundi? Kiburundi sijui nani hata lugha gani mimi sijui. Lakini mbona mfika? Si ndio? Kama unakabidhi nani unajua moyo, kabidhi nzima bana. Usisimame hivi tafadhali. Usisimame hivi. Naomba usisimame hivi. Unaona nani? Unaona sasa mimi shuhuda zangu lazima tuseme. Sawa kidogo. Sawa. Miaka Elfu nani sorry 430 nani iko gerezani hao Israeli. Watu wa Israeli miaka ngapi? Iko kwa Misri. Sawa? Toa sifuri moja. Miaka 43 mimi iko kwa Misri. Amina. Amina. Mimi sasa naokoka miaka 33 tu, mimi sasa hivi 35. Miaka 2 sasa Mungu anatengeneza mimi sasa, unajua mimi nasimamisha mbele yenu. Sasa wewe semeni sasa moyoni kwenu sasa miaka ngapi nani iko kwa ndani ya Yesu? Mfanye kazi gani? Mfanye kazi gani? Sio kucheka. Akili napewa. Akili napewa. Hekima, ombeni. Ombeni karama. Mbona sasa jana na nini? Baba naomba ajili ya sisi karama shuke, karama shuke. Wakati unafunga moyo wako, utashuka. Utashuka kweli. Si ndio sasa? Hata Yesu ameshamwambia nagonga mlango. Nagonga mlango, lakini sasa siku moja hiyo mlango mitafunga. Hamna mtu taingia. Angalieni nafsi itakufa bure. Angalieni. Nuhu peke yake amehubiri. Nuhu peke yake anahubiri siku ile. Sawa, watu ngapi na koka? Watu 7 pamoja na yeye ni 8. Leo uhubiri na wahubiri watu ngapi kwa duniani? Angalie. Kila sehemu nahubiriwa, kila sehemu nahubiriwa ajili ya nini? Bwana anakaribia kushuka. Ujio yake karibu sana. Ujio ya Yesu yuko karibu sana. Tafadhali, tafadhali, tafadhali. Mimi naomba tafadhali. Narudia tena tafadhali. Sasa haya, mimi nakupa, nauliza swali moja. Sisi kwa ajili ya nini? Sisi nasubiri ajili ya nini? Ni Yesu tu, si ndio? Unapeleka injili. Injili maana yake nini? Injili maana yake nini? Habari njema. Habari njema maana yake sasa unajua nani habari, watu wa habari kwa hapa ITV nini nini nini. Ile ndio habari kweli. Ile ndio habari njema kweli. Kila siku unaona kama unawashia TV unasikiliza habari. Ile ndio habari njema kweli. Kama jina la Yesu haipo, hii sio nani? Habari njema. Hii sio habari njema. Habari njema ni Yesu. Yesu. Injili manake ni Yesu. Basi. Hii dunia anatengenezwa na Yesu, anatengenezeka na Yesu, ajili ya Yesu. Kwisha maneno. Kwisha maneno. Maneno mfupi ni Yesu. Amka na Yesu, tembea na Yesu, kula na Yesu, salimiana na Yesu, karibisha na Yesu, lala na Yesu, bariki na Yesu. Umeelewa? Sasa mimi naongea na ni mambo ya nani? Mimi naongea na mambo ya wewe, sababu wewe ni Yesu. Mimi ni Yesu. Ndio maana anasema Mungu anasema upendo. Upendo. Sasa unajua nani karibia, unajua nani ile ya nani Torati ya nani ya Musa ni ngumu sana. Si ndio? Ngumu sana. Kuna 200 na kitu. Kuna 200 na kitu, kuna ingine 325, usifanye hivi, usifanye hivi, usifanye hivi. Iko 325, 65. Sasa Mungu yetu, suja yetu ameshuka. Amemwambia nini? Upendo tu, amemaliza wote, basi kisha maneno nenda. Upendo tu. Upendo tu, fanyia upendo kisha maneno basi. Upendo, upendo, upendo. Upendo, upendo, upendo. Upendo. Unayo? Unayo? Utakuja kuona nani tuulizwa nani kila jirani yenu. Kama mtu unajua sasa, unajua sio nani nyumbani. Hata jirani atamwambia, "Ai, jamaa bwana ana nani, unajua anasali nini nini, lakini roho zake korosho. Sijui korosho na nini na upendo." Mbona nyuma yangu hii alama ya msalaba, sawa? Lakini sasa leo nini hivi, ile ndio upendo kweli. Ni anasema hii ni moyo. Unahujawahi kuona moyo kama hivi kweli? Emoji. Si ndio hawa watu wa simu kama nauliza najua emoji.
Moja kama naandiko ile anasema upendo. Upendo ni msalaba. Upendo ni msalaba. Alama ya msalaba ni upendo. Unaweza kufa kwa msalaba kweli? Watu ngapi najua nani msalabani na unajua kazi gani inafanyikwa? Unajua? Agano za kale ameandikwa na lugha gani? Ebrania. Ebrania, si ndio? Lakini unashangaa agano za mpya Giriki. Sasa Giriki inatokea wapi? Hujawahi kuuliza hiyo swala kwako? Kwa nini Giriki? Kwa nini Giriki? Hiyo ndio msalaba. Hiyo ndio msalaba. Msalaba sio mchezo. Msalaba sio mchezo. Unajua nani RC yao? Ndio? Kama unaona Yesu yuko hivi, kuna kitambaa hapa. Ndio? Yesu ama sulubiwa uchi. Unajua? Unajua? Yeye amapatia nani, unajua ya damu yake ajili ya sisi. Amekufa ajili ya sisi. Nafsi ya sisi, nafsi yake. Umeelewa? Umeelewa? Hata nani unajua nani msoma anasema ile kitambaa chake nyekundu anapigwa kura. Basi amsulubiwa na uchi. Unaweza kweli? Unaweza mimi na wewe na nini unaweza? Kwa nini yeye anachagua nani? Msalaba. Mbona kisu ipo, unaweza kuchinja. Si ndio? Mbona kanani kamba ikuwepo? Unaweza kuongwa. Yeye mwenyewe amechagua msalaba. Yeye mwenyewe amechagua msalaba. Ajili ya nini? Anataka kunani unajua? Uondolewe wote nani sadaka yote ya duniani. Ondolewa, umeshaondolewa kabisa sadaka. Anaomba sadaka leo, anaomba sadaka. Watu ngapi yuko tayari kusadaka yake? Ni moyo ya watu. Moyo peke yake. Moyo ambao umeshaunjika. Amina. Moyo ambao umeshaunjika. Ile ndio nataka moyo. Sio moyo wa kiburi. Moyo wa kiburi haiwezi kuingia kwako. Mimi narudia tena. Hawa wazee nataka kusamehe mimi. Angalieni. Cheo, si ndio cheo wanasema. Cheo yangu mkubwa. Kuna watu wengi nani anamita mimi boss, boss, boss. Boss ni nani? Hata unaona sasa. Kama sisi tunamwambia mtumishi, unamwita mimi mtumishi, mimi ni reverend. Baba jana nani anafundisha kitu mzuri sana. Baba mimi sio nani? Nani? Mimi ni mfanyakazi Mungu tu. Skofu nini? Skofu. Mimi skofu. Mimi nawezi kula hapa. Angalieni. Angalieni. Sasa nani Mathayo 24:4 anasemaje? Mathayo 24:4 anasemaje? Tafadhali nani someni yote. Maneno fupi tu. Naomba usaidie. Mimi sijui kusoma Swahili, samahani.
Mathayo 24 mstari wa 4 inasema, Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye.
Amina. Angalieni mtu asidanganywe. Angalieni mtu. Lakini sasa hii itafanyika wapi? Hawa wanafunzi anauliza, Bwana Mungu, wewe unasema unakuja, si ndio? Anaomba dalili, unaomba ishara. Lakini sasa hajaanza kwa ishara. Ile ndio ishara mkubwa. Hiyo ndio ishara mkubwa. Mtu sidanganiwe. Mtu sidanganiwe. Unajua nani ile cheo? Cheo ndio trap kubwa sana, trap kubwa sana. Saitani anatumia hiyo trap. Sababu gani unajua? Hata dini nani anatengeneza dini? Ni Saitani. Kabila nani anatengeneza? Saitani.
Mungu anapatia lugha tu. Hiyo ipo, si ndio? Hata nani ile Mwanzo pale nani 11 anasema Babeli kuna ula lugha, si ndio? Lugha ni karama. Ndio maana unajua lugha ndio unajua nakusanyika watu. Sio kabila, naomba. Sio kabila. Unasema Sukuma, una nani nani. Lakini lugha ndio unajua nani nakusanyika watu. Hiyo kabila, umeelewa sasa? Kabila, siasa, wacheo wote, unajua silaha ya saitani. Silaha ya saitani tafadhali. Unajua unadanganiwa, unadanganiwa. Sababu gani? Unajua ile italeta kiburi. Amina. Hiyo kitu italeta kiburi. Unajua kiburi? Kiburi ndio inaanguzwa nani ya Lucifer. Kiburi ndio inaanguzwa Lucifer. Unajua Lucifer anaenda kumwambia nani kila malaika, si ndio? Bana mimi ndio Mungu. Bana mimi ndio Mungu. Bana mimi ndio Mungu. Unaona sasa? Basi Mungu amesha kujua sasa kiburi zake ndio naangushwa kwa duniani. Amina. Ile ndio dhambi ya kwanza. Ile dhambi ambayo Adamu anafanya dhambi ya pili. Umeelewa? Dhambi imeshafanyika mbinguni. Ndio maana Mungu anajua tu dhambi lazima itatokea, sababu ile unajua mkuu nani ile dhambi mimi nimeshashusha chini. Sehemu hiyo hiyo ndio nani unajua nani hawa falme yetu wote naenda kuishi pamoja, lazima nani dhambi ipo tu. Mungu anajua. Mungu anajua tu, si ndio? Sasa mimi na nani ya mwisho mtamuuliza swali moja. Leo Israeli, sawa? Kwa nini anafanya vita na Iran? Anajua au hajui? Hata Iran hajui. Hata Iran hajui. Hata Israel hajui. Kwa hiyo kama unauliza Israel anasema hawa wana nuclear bomb, ndio maana mimi naenda kufanya vita. Sasa mbona nuclear bomb iko nani sehemu wote tu? Kwa nini nani Iran peke yake? Sasa naomba watu tatu fika hapo. Watu tatu. Njoni hapa. Wote njoo. Watu hizi tatu. Sasa naomba Mwanzo 3:15. Someni yote. Hiyo ndio Biblia. Hiyo ndio 3:15. Hiyo ndio Biblia. Hamna nani unajua nani ile. Hiyo ndio Biblia nani ya mwanzo na mwisho, hiyo hiyo tu. Mwanzo 3:15. Mwandikeni, kumbukeni kila siku. Utajua nani kwa nini Saitani anaharibu kila mtu hapa. Sasa yeye tukupe jina gani? Yeye mama Yewa. Amina. Hawa. Kiingereza hiyo. Hawa. Sawa mama, wewe unaitwa nani? Hawa. Wewe unaitwa nani? Nyoka ambao unakuja kuharibu Saitani. Umeelewa? Umeelewa? Sawa? Hiyo ndio huko baba. Baba yetu Adamu. Baba yetu Adamu. Umeelewa? Angalieni. Unajua mimi naonekana unachoka ndio maana mnaleta story kidogo. Uko pamoja? Sasa yeye ni baba yetu Adamu. Sawa? Mama yetu Hawa. Jamaa yetu. Mpaka kila mtu anayo mpaka leo. Amina. Sasa lakini kama unaona nani, kama unasoma nzuri Biblia sawa? Sijui nyoka zamani, sasa hivi natembea hivi, si ndio? Sijui zamani labda na mguu. Eti? Inaonekana mguu sababu unajua baadaye amefanyia dhambi ndio unajua Mungu anasema wewe anzia leo sasa utakula nani? Mchanga. Si ndio? Haya ndio maana yeye anasimama. Usifikirie. Na sasa ile dhambi ambayo inafanyika, sawa? Mungu anauliza. Mungu anauliza. Wewe unafanya nini? Si ndio? Wewe unakula.
Amenipa ndiye amenipa.
Hii ndio dhambi ya kwanza. Kama unaulizwa swali, kama unakula unaweza kusema Ah bana, unajua nani, mimi nasikia njaa kweli, sina hela, utakuja kusaidia, mimi nitashukuru. Mimi nauliza unakula hujakula, si ndio? Ndio dhambi ya kwanza, sababu utii haipo, si ndio? Haya, Mungu anasema sogea, anaingia kwa hawa, si ndio? Sasa wewe unakula,
Alinipa nyoka, ndiye aliyemdanganya akaniambia nile.
umeelewa? Dhambi imetokea wapi? Ya pili au tatu unasema, si ndio? Mungu anasema sogea hapa, hajaongea. Soma 3:15. Mungu anaingia kwa mbaya mno. Hiyo ndio Biblia. Kuna cheko ipo, lakini sasa wekeni kwa akilini, sawa? Hekima tapanuka, hekima tapanuka. Amina, hekima tapanuka. 3:15, usisahau. Unajua nani, leo vita ipo tu, si ndio? Mungu anasema, si ndio? Hii yote utakuta tu bana, utamkuta Isaka. Sasa unajua nani anaenda kwa nani, anapanda mbegu. Usishangae anapanda mbegu nani kwa jangwani. Hajapanda kwa hapa wakati na maji jaa, maji imejaa, hapana, amapanda kwa jangwani. Lakini Mungu anafanya nini? Hajafukuza yeye, ama anazidisha mara 100. Amina. Sasa someni basi 3:15.
3:15.
Naomba pole pole some.
Nami nitaweka uadui
Waadui anaweka waadui. Hiyo adui ambao leo Israeli na Irani ama nani anafanyika, kumbe miaka 6,000 Mungu ameshamwambia miaka 6,000 kabla, waadui naweka
kati yako na huyo mwanamke,
kati yako, usisahau, kati yako hizo
na huyo mwanamke,
hiyo mwanamke. Sasa Saitani amesha kujua, lakini hiyo mwanamke ajui, maskini anaendelea nini? Sababu yeye anafanyia tu, lakini Mungu anaongea na yeye. Saitani ameshashika nani, unajua neno la Mungu. Oh, kumbe sasa unaweka adui mimi na hiyo mwanamke.
na kati ya uzao wako na uzao wake.
Amina. Uzao zako, uzao zako, uzao zako. Umeelewa? Uzao maana yake nini? Kizazi, vizazi. Ndio maana hii jamaa unajua nani? Kama Ezekiel 28 someni, sio sasa hivi, baadaye. Sawa? Hekima yake mkubwa. Hiyo jamaa wao wanasimama ile ndani yake, sio yeye ni nyoka, si ndio? Ndani yake. Sawa? Hekima yake ni mkubwa, hamna mtu anaye hekima, hata Daniel haipo kwa hiyo hekima. Saitani ndio nani, unajua na hekima kubwa. Ndio maana ameshika hizo adui, hiyo uzao yake. Basi ndio maana unajua yeye anaharibu kila roho leo, kila roho leo. Sasa ama wakati anaharibu kila roho, sawa, Mungu amachukua mtu mmoja, mtu wa Saitani tunaitwa Ibrahim. Ama wakati analeta basi amaacha sehemu yote, sababu ameshaharibu, si ndio? Ibrahim amesha kujua sasa kizazi yake. Aha, kumbe Ibrahim, Sara ameshika Sara sasa, amaacha hawa, mnajua maskini meshaenda, si ndio? Ugarika anakuja ameshafisa dunia nzima, si ndio? Watu 8 ni baki, ile ndio hawa kundi yetu, watu 3, si ndio? Watu 3 ndio nani. Unajua duniani kuna kizazi hizi, mimi na wewe kizazi moja, watu wa Asia na Afrika tumbo moja, sawa. Wazungu kuna ingine Israel na Ismailia, basi hiyo tatu tu, hiyo dunia mafanyika, sawa. Sasa hapa muona sasa uzao zake, alafu tena nini?
Huo
Huo
utakuponda kichwa, na wewe utauponda, nawe ngoja narudia kusoma.
Amen.
Huo utakuponda kichwa, na wewe utamponda kisigino.
Amina. Amina. Haleluya. Watu wa kanisa, umeelewa?
Umeelewa? Huo sio mtu mwingine, Yesu huo. Mbona sasa huo? Lakini sasa wakati unasoma hizo, hata zamani sasa sijui nani mara ngapi hiyo umesoma. Umeelewa? Mimi naamini leo unaelewa. Uko pamoja? Huo maana nani? Yesu atakuja kuponda kichwa yake. Sasa yeye mpaka leo hamna kichwa, hiyo mikia na mguu ndio inasumbua sisi. Kweli wewe unaogopa? Kweli unaogopa? Hiyo saitani hana kichwa. Unajua msalabani imeshaponda. Msalabani imeshapondwa kichwa yake. Yeye bado na mikia. Jamani, chukueni silaha yetu inaitwa Yesu. Chukueni silaha yetu ni Roho Mtakatifu. Unaweza kusimama mpaka mwisho. Acha hata nani baada ya miaka 1000 mimi niko tayari. Sema, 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 kila mtu sema, mimi iko tayari. Tuachia moyo yangu leo ajili ya Bwana ya mbinguni, ajili ya Baba yangu Yesu, ajili yangu, ajili ya nani, unajua nani, roho ambao umeshaharibika na nani, na Saitani. Mimi ndio najua nani jawabdari. Jawabdari maana unajua mimi ndio majibu. Mimi ndio majibu. Sema mimi ndio majibu. Yesu ameshampatia nguvu kila kitu. Umeelewa?
Amen.
Sasa hapa hiyo hiyo ndio unajua nani anasababisha leo Israeli, unajua anapigwa na kila mtu. Umeelewa? Sababu Saitani anatumia watu wake, anaenda. Sasa tukupe siri moja, ni online. Basi haina shida, hata watu wa Islamu lazima tuone. Sababu mimi napenda roho wa Islamu wote naingia kwa Yesu. Hawa ndugu yetu. Hawa ndugu yetu. Ndio maana Bwana amepukuza yeye kwanza. Wewe peleke jangwani kwanza. Peleke. Mimi nachagua nani? Isaka. Ndio maana mimi namuuliza kwa nini Isaka? Kwa nini hamna Ismaili? Lakini anasema mimi tabariki another way, njia nyingine. Hiyo baraka sio baraka. Ile mtu mmoja anaitwa Muhammad amekuja kuharibu yote. Yote. Ameharibu sana. Umeelewa? Sasa lakini sisi ndio majibu yao. Sisi ndio majibu yao.
Amen.
Usisahau. Usisahau nani kila maombi. Weka nani hawa nani watu wa Islamu badilike, ingie kwa Yesu, ingie kwa Yesu, ingie kwa Yesu, ingia kwa Yesu.
Amen.
Ingiza, ingiza, ingiza mpaka kutoka.
Amen.
Lakini unajua watu wa Yesu asichoki. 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 Ndio maana Roho Mtakatifu moto wake. Moto wake sawa. Sasa moto, ogopa ni moto, si ndio sasa? Lakini usiogope moto wa Yesu.
Amen.
Hiyo moto atachemsha mwili, lakini sasa hamna jazo. Hiyo moto atachemsha mwili, tafanya injili mkubwa mno.
Amen.
Taleta kwa Yesu nani, unajua nani, bila kuhesabu. Bila kuhesabu. Ndio maana unajua nani Yohana anasema kuna watu wengi. Unaona na sasa anasema 144,000, 144,000 ndio najua nani ile baraka za nani watu wa Israeli. Kweli uongo? Lakini anasema bana kuna makutano wingi mimi naona. Ndio mimi na wewe. Ndio mimi na wewe.
Amen. Amen.
Amina. Amina. Hamna hesabu. There is no count. Amina. Iko tayari. Iko tayari. Iko tayari.
Amen.
Brother yangu Eric jana anamwambia alama. Tafuta Roho Mtakatifu, alama atakuja nayo. Kazi yake nani? Unajua Roho Mtakatifu ni alama. Tamani. Baba, nashukuru, mama yangu nashukuru, adui yangu nashukuru.
Asante.
Amina.
Amen.
Sasa umeelewa? Sasa hiyo vita ipo tu duniani. Lakini sasa tuseme njia nyingine, sawa? Hiyo vita Yesu na dini. Eleweni? Eleweni? Unajua baba kila mara anamwambia sisi sio dini. Sisi sio dini. Ajili ya nini najua? Watu wa dini, kwani unajua nani ile? Mtu ambaye yuko hapa Mwanza ni Islamu, sawa? Anafanyia post sasa. I love Palestine.
Lakini wewe unajua kwa nini unaandika, si ndio? I support Iran. Why? Lakini uulize kwa nini ajui? Sababu dini. Anapenda dini, anapenda mwanzake. Sasa wewe unaweza kusema kweli? Sisi napenda kila roho.
Amen.
Sisi napenda kila roho.
Amen.
Umeelewa sasa?
Amen.
Mimi naona roho yake nalia ndani yangu. Wewe bwana umeharibika hivi. Umeharibika hivi. Njoo, njoo kuna nani unajua? Musa, unajua nani ile Nuhu anahubiri hivyo tu. Njooni, njooni kuna safina. Kuna safina, ingieni. Ingieni. Umeelewa? Ingieni utaokoka. Ingieni utaokoka. Anasema wewe mvua itaonyesha wapi? Umeona mvua mimi sijaona kwa katika dunia. Unajua na ile ndio mvua ya kwanza. Ndio maana watu hawajui. Sisi naenda kumwambia mambo ya Yesu, anasema Yesu anasema nakuja, nakuja, nakuja. Yesu ni jina, anasema hivyo. Sisi najua Yesu ni jina. Ndio maana anaita Yesu. Jina ambalo ni ajabu sana. Jina ambalo unaleta neema mkubwa sana.
Amen.
Jina ambalo na nani unajua nafukuza nani saitani sana sana sana. Amna mtu tasimama mbele za siku za Bwana. Angalieni, siku zake ni karibu. Amna mtu tasimama mbele yake, siku zake ni giza.
Amen.
Sasa wewe umeshatoka giza, toka nani wapi Misri, umeshaingia kwa nuru, tena unataka kurudi nani ya giza kweli?
Hapana.
Unataka kurudi giza kweli?
Hapana.
Nuru, tafadhali chagueni nuru. Mungu ameshamwambia hawa nani watoto wa nuru.
Amen.
Sasa wewe kwa nini unakataa? Tafuteni nuru. Haiwezi kushika nuru mkononi, lakini sasa unaweza kuweka nani? Moyoni. Amina.
Amen.
Sisi ni watoto wa nuru. Usisahau, sisi watoto wa nuru. Unajua kabla ya kutengenezwa nani ya jua na mwezi, si ndio? Nani kwa nuru? Mungu. Si ndio? Mungu. Mungu ndio nuru, sisi ni nuru. Mungu ameshatambulisha sisi ni watoto wa nuru.
Amen. Amen.
Sisi ndio nuru wa dunia. Sisi ndio nuru wa kila nafsi. Sisi ndio nuru wa kila roho. Amina.
Amen.
Usisahau kazi yako. Usisahau kazi yako. Kazi iko nyingi. Shambani kazi iko nyingi. Shambani kazi iko nyingi. Kwa nini shambani? Kwa nini shambani? Unajua Mungu unajua mtu wa shamba, unajua? Unajua? Ndio maana anapeleka nani unajua? Unapeleka nani Adamu na Eva wapeleka wapi? Bustani. Umeelewa?
Amen.
Bustani. Mungu anapiga magoti wapi? Wapi? Kuna bustani. Msalaba. Kuna bustani. Soma nzuri. Golgotha ikopo bustani. Ndio maana hata Maria mtu wa kwanza anaona nani Yesu, anasema nani mwanamke. Maria, Rabi anaona nyuma. Ana kwanza anasemaje? Mimi nafikiri mtu wa nani ya bustani. Angalieni. Amina.
Amen.
Hata Yerusalemu mpya anatengenezwa kama bustani.
Amen.
Mtu ni unajua mtu wa kulima. Ndio maana anasema matunda, matunda za Roho. Mbona hajasema nani matunda? Mbona anapenda ya nani vitu cha nini? Ya bustani. Umeelewa?
Amen.
Someni, someni shuhuda zake. Leo, anjia leo usisahau. Shuhuda za Mungu ni nini? Biblia.
Biblia.
Shuhuda za Yesu ni nini?
Biblia.
Biblia. Jamani, shikeni Biblia. Unajua nani ile wakati Mungu anafufuka, anaachia nani, unajua anahubiri siku hizi 40, alafu anaacha nini? Sawa. Kuna vitu viwili tu, neno lake, nafsi yake. Kwisha maneno. Usitafute kitu kingine.
Amen.
Sawa? Naombe tafuta vitu wake. Sawa? Tubarikiwe sana, tubarikiwe sana. Na njia leo nuru atashuka, nuru atashuka.
Amen.
Kila mtu nabarikiwa, mimi nabarikiwa pia. Nashukuru sana. Amina.
Asante.
Tukuzwe Yesu peke yake. Amina. Amina.
Amen. Asante sana mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki. Umekuwa na ujumbe mzuri wa kutukumbusha, lakini uwe na jambo moja tu, anasema wewe, kwa nini uwe wewe? Kwa nini uchaguliwe kwa ajili ya ufalme wa Mungu uwe ni wewe?
Hebu muulize jirani yako, kwa nini uwe wewe? Mungu anakusudi. Jina la Bwana libarikiwe. Nimlete mtumishi wa Mungu. Karibu sana baba, ili upate kuendelea.
Haleluya.